Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asasi za kiraia zimetakiwa kuielezea jamii ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ili waielewe na kuitumia kudai uwajibikaji wa watumishi wao. Hayo yamesemwa na mratibu wa asasi za kiraia manispaa ya Ilemela, Yusufu Omolo, aliyemwakilisha ofisa maendeleo wa mkoa wa Mwanza.
Nasikia tu CAG ripoti, CAG ripoti, haelewi ni nini. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kwenda kumwambia huyo CAG, hiyo CAG ni nini.
Zungumzia ripoti ya CAG ya mwaka 2017-2018, aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali Ludovick Utoho amesema bunge na ofisi ya CAG zinahitajiana kufanyia kazi ripoti. Shirika la kutetea wafanyakazi watoto wa nyumbani la Wote Sawa wakasema dhumuni la jukwaa hilo kwa wakurugenzi wa Azaki, huku wadau wengine wakawa na haya ya kusema.
Tunapozungumza uwajibikaji, tunapozungumza utawala bora, ni vizuri tukazingatia masuala ya kitaasisi. Tunahitaji taasisi imara. Taasisi imara hazijengwi na watu binafsi au na mawazo binafsi, zinajengwa na mifumo ya kitaasisi. Kwa hiyo tunachojaribu kuangalia hata katika taarifa hizi za CAG na CAG anavyofanya kazi yake na taasisi nyingine ni wanafanya kazi kwa mujibu wa mifumo ya kitaasisi. Kwa hiyo mkazo wetu ni kwamba tunahitaji kujenga taasisi imara, na wale wanaosimamia taasisi hizi wanapotoa maoni yao au mtazamo wao, wanatoa mtazamo wa kitaasisi. Tuondoke kwenye kuzungumza watu au kuzungumza hoja binafsi, lakini tuziweke katika hoja ambazo zina akisi mtazamo wa taasisi, na ndio utatusaidia sana kujenga utawala bora na uwajibikaji.
Kwa hiyo sisi kila mwaka lazima tukaguliwe either na KPMG, Deloitte, PwC au ile kampuni nyingine inaitwa Ernst Young. Hizo nne tu ndio zinaweza tukaaudit, kwa sababu hizi ambazo rasilimali sisi tunatumia ni zinatoka katika mataifa mbalimbali. Wengine wako Uingereza, wengine wako Marekani na wengine. Kwa hiyo lazima hata tunapowapelekea taarifa ya ukaguzi lazima iwe taasisi yenye hadhi ya kimataifa. Sasa hii katika foundation. Sasa foundation inafanya on average kila mwaka na taasisi kama 150 hivi. Na tuna historia kidogo, zamani tulikuwa na mpaka taasisi 500 huko nyuma, lakini sasa hivi tumepunguza mpaka 150. Lakini kwa wadau wetu wote, na wote wanaweza kuwa ni mashahidi hapa, lazima wawe audited. Na audit hawafanyi wao wenyewe kuchagua kama mtu mmoja amesema sijui mnaita mnafanya fanya mambo yenu pale mmemaliza. Hapana. Utaratibu wetu ni kwamba wanaweka budget kila kwenye budget yao ya ruzuku inayotoka foundation. Wanatenga nadhani kitu kama milioni 1 au zaidi. Na hiyo pesa ni foundation inateua auditor kwa kufuata tenda, mtangazo wa tenda, anateuliwa auditor wa taya ya katikati. Sio hawa wakubwa wanao audit sisi. Taya zile za katikati, kuna second tier audit firms. Huyo auditor ndio anayepita kwa kila mtu. Hata hivi tunavyozungumza sasa hivi Wanaopata ruzuku kutoka foundation wanafanyiwa audit, na mwisho wa siku audit zote zinajumlishwa, tunapata taarifa, na hiyo ni mojawapo ya kigezo cha ama tunaendelea kufanya kazi nayo taasisi ama tuendelee.
Tu hazijaandikwa kwa maandishi ya nukta nundu. Bado mnatutenga. Ningeomba kama wajibu muwajibike kwa wote kulingana na jinsi ambavyo mnatualika, kwa sababu si yote rahisi kuyakalili kichwani. La pili, huko tunakoenda kuambia hawa wenzetu ama wananchi ambao tumekuja kuwawakilisha, tungeomba tupewe muda wa kuweza kuongea na watu, kwa sababu si wote ambao tunakutanika nao kwa siku moja. Kwa hiyo nifikiri labda tujiwekee the way forward kwamba mapendekezo ambayo hatutayasema hapa leo ni mengi, kwa sababu mengi tutaenda kueleza wenzetu na wenzetu watasema ni nini cha kufanya.
Maalum kuhusu tofauti ya fedha trilioni 1.5 iliyoonekana katika ripoti ya CAG ya mwaka 2016-17. Hili swala limenitatiza sana kwa sababu audit kweli ni ya 2016-17, lakini imekuja kuibuka 2017-18 na imeleta mtafaruku mkubwa sana. Sijui nani wa kulaumiwa katika hayo, kwa sababu unapopewa kazi kama ile, kwa kweli labda mimi nipate maelezo ambayo limeleta mtafaruku mkubwa sana katika mihimili mbalimbali. Na sisi ambao tumeshaacha kazi tulianza kufikia kwamba imekuwaje mpaka zimefikia ngazi za kutokuheshimiana katika taaluma mbalimbali na matumizi ya lugha. Maana kila taaluma ina lugha zake za kuzungumza.
Kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society pamoja na Wajibu Institute of Public Accountability, tuliona ni wakati sasa mapendekezo ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yakafahamika kwa wanajamii wengi, ikiwemo wakurugenzi wa asasi za kiraia, ili waweze kuyaona mapendekezo CAG anazungumza nini, hususan kwa kanda hii ya Ziwa, na kuangalia ni namna gani sasa wakati tunaweza kuisukuma serikali ili kuweza kuyatekeleza mapendekezo ambayo CAG ameyatoa kwenye ripoti yake ya mwaka 2017 2018.
Kufahamu ripoti ya CAG. Hivi tukishaifahamu hiyo ripoti tuifanyie nini? Kumbe baada ya kufahamu vizuri hiyo ripoti tunayo wajibu, na bahati nzuri tunafundishwa na wajibu. Tunayo wajibu katika ripoti hiyo tutakayokuwa tumeielewa vema. Wajibu wetu kubwa kuliko zote ni kwenda kwenye jamii, kuielezea jamii ripoti ya CAG kwa uwepesi ili waweze kuielewa, na wakishaielewa vyema sasa watumie ripoti hiyo kudai uwajibikaji wa watumishi wao katika ngazi mbalimbali. Hilo ndio jukumu kubwa kuliko majukumu mengine ambayo tunapaswa kwenda kufanya kwenye jamii. Watu kule kwenye jamii wanasikiliza, wanasikia ripoti ya CAG. Lakini je, yule ninayemfahamu na wewe unamfahamu yuko kijijini kwetu kule, ambaye huenda elimu yake imefika darasa la 4, darasa la 7 na hivi hivi, anaelewa vema? Yawezekana.
Subscribe MCL Digital.